Tumeiba trilioni 1.5. Siku moja nikampigia Controller and Auditor General kwamba mbona kwenye ripoti yako uliyonisomea hapo Ikulu hukunieleza huu wizi wa trilioni 1.5, kwa sababu ungenisomea hapo siku hiyo hiyo ningefukuza watu. Kama nimefukuza wakurugenzi watatu siku hiyo hiyo kwa sababu ya hati chafu, hawa wa trilioni 1.5 uliwaficha wapi? Nimejaribu kusoma kwenye ripoti yako, nimeperuzi everywhere, sioni mahali palipoandikwa zimepotea trilioni 1.5. Profesa Assad akanambia hakuna kitu kama hicho. Nikamuuliza katibu mkuu, akasema hakuna kitu kama hicho, hakuna hela trilioni 1.5 iliyoibiwa na serikali. Lakini kwa sababu ya uhuru wa mtu kuandika chochote, na mimi nikacheka tu nikasema, hata ndege tuliambiwa ni mbovu, nini nini ni kibovu, ni kawaida ya uhuru huu. Na bahati nzuri Controller and Auditor General yuko hapa. Kwenye ripoti yako kuna hela tumeibiwa trilioni 1.5. Hey, sema kabisa bana, waseme tumeibiwa trilioni 1.5.
Hakuna mambo namna hiyo, Mheshimiwa Rais.
Basi asante bana. Au katibu mkuu, kuna trilioni 1.5 zimeibiwa? Unasema
Hapana, Mheshimiwa Rais, hazina tupo salama.
haya. Lakini mtu anaandika na anajenga, unamuona anazungumza bila hata aibu na wala hata hawamuogopi Mungu. Na kwa sababu ya hii mitandao, mtu anaposti chochote, anaainisha hiyo na anawaaminisha watu. Kwenye ripoti hakuna. Yaani mimi ningempata wa namna hiyo, hata kama angekuwa waziri, siku hiyo hiyo angeondoka. Natafuta hela halafu ziwe zinaibiwa hapo. There's nothing. Nikacheki hiyo ripoti ya Control and Auditor General, hamna. Lakini watu bila aibu wanaaminisha. Lakini of course ninafahamu ripoti ya Control and Auditor General huwa inajadiliwa kwenye PAC. Wabunge watajadili, watahoja jaji mkuu, haya unayoyapata wewe na wewe ni jaji, sisi serikalini huku tunayafesi sana. Hasa inawezekana labda kwa sababu hapa nazungumza na wanasheria, ifike mahali sasa tuanze kuwa tunazitumia sheria zetu. Ukishapotosha umma wa Tanzania milioni 55, effect yake ni kubwa mno, madhara yake ni makubwa. We may take it simple, lakini madhara yake ni makubwa. Aliandika ripoti ya Control and Auditor General yuko hapa, lakini wanamkoti tena profesa, yeye anasema hakuna hichi kitu kama hicho. Lakini sasa hivi ukiuliza watu wameshaaminishwa hivyo. Sasa ni matumaini yangu katika sheria hizi DPP yupo, Deputy DPP yupo, Solicitor General yupo, Doctor tena umesomea haya haya, naibu wake yupo, tena mpiganaji mzuri wa haki za binadamu, nafikiri atasimamia hata haki za Watanzania wengine ikiwepo na haki za serikali. Majaji na ninyi mpo, nina uhakika kesi kama hizi zikija mtazishughulikia haraka haraka. Ninachotaka kuzungumza ni nini, Mheshimiwa Jaji Mkuu? Ni lazima tutangulize kwanza masilahi ya nchi yetu. Inawezekana wakawepo watu wanakuchukia wewe Jaji Mkuu, au wanamchukia waziri, au hata wananichukia mimi, lakini chuki hii tusiipeleke kwa Watanzania.